Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu asubuhi ya leo tena. Narudi mbele yenu nikiwa na moyo wa furaha sana. Lakini nilitamani nijibu baadhi ya maswali leo ambayo niliona yapo kwenye jumbe zetu ambazo watu wamekuwa wakicomment kwa kuuliza na wengine wakionyesha doubt. Acha niwaambie ya kwamba simaanishi kanisa halipo kabisa duniani, simaanishi hivyo, lakini ila ukweli kanisa halipo katika hali yake ya kwanza, halipo mahali ilipopaswa kuwa. Hii kila mmoja wetu anajua. Hebu nirudi nyuma kidogo. Kila mmoja anajua wakati ule Mungu alipomwita Adamu, alipomweka Adamu katika bustani, kuna kanuni za maisha aliyompa. Baada ya Adamu kushindwa zile kanuni, na unajua katika ile hali ya kawaida wakati wote ambapo kanuni haijavunjwa walikuwa na ushirika. Lakini baada ya kanuni kuvunjika, nini kilitokea? Niangalia na wewe kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Kamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akawaambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa tukio baada ya kuambiana na kujadiliana, akaingia kwenye ushawishi, akala matunda. Nini kimetokea? Mstari wa 5 wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana asifiwe. Katika kusoma hapa tunachogundua, kwanza walikuwa na ushirika wa kudumu kwa muda mrefu, lakini hapo ambapo tayari wamekula yale matunda ambayo Mungu aliwazuia wasile, ni nini kilitokea? Ni kitu gani tunaona hapa? Kila tunachoona hapa, Mungu tunachoona hapa, ile neema iliondoka, wakaona hali ya utupu. Wakati wote wamekaa, wako comfortable, wanatembea, wanatunza ile bustani kama ilivyo kawaida yao na maelekezo, wanakutana na Mungu. Baada ya kula yale matunda, wenyewe wakaona utupu, wakagundua hali yao, wakaona wako uchi, wakaanza kutafuta usalama. Mungu anaporudi anawaita. Je, Mungu haoni? Anawaona, lakini hawako mahali ambapo walipokuwepo. Wameondoka mahali pa kwanza. Mungu anawaona. Wameanza kujihifadhi, wametafuta sitara. Kwa nini? Siku zote kulikuwa na wingu juu yao. Hakuna mtu aliyejua ile hali yao ya kwamba wao wako uchi, hawana nguo. Hakuna. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa kama mavazi kwao.
Mungu aliwasitiri na walikuwa hawalalamiki. Sasa ni mume na mke, watu ambao hawakuwa na sababu yoyote, lakini tayari walipoona ya kwamba wa uchi sasa, wamefunguliwa macho, wakaanza kujisitiri kwa majani ya mtini. Wingu limeondoka, wameona ni watupu. Sauti ya Mungu inapoanza kuwafikia kule bustanini, wanakimbia, wanakimbia. Mungu anauliza, mko wapi? Anaanza kujieleza kwa kujitetea. Unajua, tukilitetea kanisa mahali ambapo sasa limefika, huu ni ukweli. Kanisa halipo mahali ambapo Bwana Yesu anapataka liwe. Sehemu kubwa ya kanisa lilipo sasa ni limepoteza uhalisia wake. Ujuzi una nguvu ambao haubakizi uzima ndani ya kanisa. Walimu wa maandiko ni wengi, watu wengi wanajua na ujua maandiko, lakini hakuna uzima. Biblia inasema wanayachunguza maandiko. Maana yake wanajua maandiko, wanasoma maandiko, lakini hakuna uzima ndani yake. Kama kanisa haliwezi kutembea pamoja na Yesu Kristo, hatuwezi kutetea kanisa kwa kusema kanisa lipo. Biblia inasema una jina la kuwa hai na wamekufa. Kwa nini? Ni kitu cha kushangaza sana kumwona Mpentekoste anamwacha mke ndani ya kanisa hili hili, anasogea kanisa la pembeni, anaoa mke mwingine. Wengine ni wachungaji sasa, mbaya sana. Wengine ni wachungaji, anaoa zaidi ya mara moja. Usiseme habari ya vimada. Leo ndani ya kanisa, hakuna mtu anayehubiri habari ya toba na kurejea kwa Yesu, habari ya wokovu. Injili kubwa sana iliyotawala dunia ni injili ya mafanikio. Masomo yale tuliyosimama nayo huko nyuma ilikuwa ni toba, ujazo wa Roho Mtakatifu na kurudi kwa Yesu. Jambo la lingine linalofuata ni ushuhuda. Kanisa lilikuwa linashuhudia, watu walikuwa wanashuhudia mtaani. Leo nani anashuhudia? Nani leo anatoka nyumbani anasema anakwenda kushuhudia? Tulipoanza tulisoma Luka ile 18. Yesu anazungumza akasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani duniani? Kwa nini ataiona imani duniani? Kwa sababu watu wamezoea. Hakuna mtu anayesema kuna kitu kinachoonekana cha maana cha wakati huu kuliko wakati wa nyuma. Wakati wa nyuma watu walikuwa mashahidi wa Mungu, sio kwenye gari, sio barabarani, watu walikuwa wanahubiri Injili. Mimi nimesukumwa sana kwenye gari nikihubiri. Tulikuwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Anasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 8, mlango wa kwanza ule mstari wa 8 anasema, mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema hivi, anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu. Lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu moja, katika Uyahudi mbili wote, na Samaria, na hata mwisho wa nchi. Kwani watu wangapi ambao hawajaokoka leo? Ni wengi. Je, wanahubiriwa? Tunaposema kanisa liko pale, wanahubiriwa? Kuna mtu anatoka kuhubiri habari za Yesu leo? Kuna kanisa linatoka linashuhudia nyumba kwa nyumba leo?
Ni wachache tu. Hata kanisani ukipanga ushuhuda, wanaokwenda kushuhudia ni wachache sana. Walio wengi hawapendi. Watu hawapendi, wanaona kwenda kushuhudia ni kama kero. Kwenda kuhubiri ni kama umechanganyikiwa. Ukionekana leo unahubiri habari ya wokovu ni kama unaonekana umechanganyikiwa. Ndugu zangu, sikilizeni. Kanisa limetoka pale ambapo mwanzo ilikuwa. Lakini kama basi sio imekufa, ni mgonjwa ambaye ana hali mbaya. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 2 mstari wa 5, anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sio tu lile kanisa limeambiwa la wakati ule, hata wakati wa sasa kanisa linahitaji kujua ni wapi kanisa limeanguka, linapaswa kutubu, lirudi kwenye kusudi la Mungu. Kanisa haliko duniani kwa mapenzi yake. Kanisa liko duniani kwa mapenzi ya Mungu. Unajisikiaje kama umepeleka vibarua shambani, alafu sasa hawalimi, wanacheza shambani, au hawavuni, wanafanya vitu vingine? Je, utakuwa radhi kuwalipa? Kanisa la leo Yesu akirudi ataliona. Na unajua jana nilisema na hili nitalisisitiza kwamba moja ya viashiria vya kufa kwa kanisa ni hivi vimada. Watu hawana muda na Mungu, watu hawana ushuhuda na hivi vimada. Hakuna mtu anayeongea habari ya mtu kuoa mke wa pili ndani ya kanisa. Ni mhubiri. Anasema mke wangu wa kwanza niliachana naye. Kwani hawajui Biblia inasemaje? Nachukia kuachana. Lakini mtu ameachana na mke, ameoa mke mwingine. Yesu sio mzinzi kama Biblia inavyosema. Mwingine anaondoka hapa, ameacha mke, ametoka hapa, anaenda hapo Singida, anaoa mwanamke mwingine, akiwa mwanamke mwingine kule anapokelewa kwenye dhehebu B, anafanywa kuwa kiongozi wa kanisa. Tena tu sio kwamba anaweza kuwa mchungaji, hata mwangalizi, hata askofu. Ni nini kinaendelea duniani? Liko wapi kanisa? Kama tungekuwa wamoja, tuna fundisho moja, imani moja, ubatizo moja, Bwana mmoja, kila mmoja angetamani kupokea taarifa ya mtu unayempokea. Umekuja, umetoka wapi? Natoka mahali fulani. Haya, unasemaje? Je, ni wa safari? Nahamia hapa, nataka kujiunga na ninyi. Nasema nataka kujiunga na sisi. Tunaomba vielelezo vyako, tuletee barua yako ya kuokoka, mahali ulipookoka, ushirika, ulibatizwa mwaka gani, umeoa, una mke na watoto. Hivi ni vitu vya lazima. Umejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu ya kanisa iko hapo. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke humu Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Wale watu 120 walibaki pale kwa muda wa siku 9. Hizi sio siku chache. Siku ya 10 asubuhi saa 3 wanapokea Roho Mtakatifu. Watu ambao walikuwa hawezi kuomba, watu ambao walikuwa hawezi kushuhudia, wanaomba kwa nguvu, wanashauti. Wenyeji wa mle ambao ni wa makabila tofauti tofauti na wale wa Galilaya wanauliza, mbona wa Galilaya hawa? Hawa si wa Galilaya? Mbona wanaongea lugha zetu tunawasikia? Anasikia wale wanaotoka upande huu, wanatoka Afrika Kaskazini na kadhalika, wanasikia wakisema kwa lugha zao, mpaka wakashangaa wakasema, pengine wakati huu kuna pombe mpya ambayo imegundulika, wamekunywa, ndio maana wamefikia kiwango hicho. Mtume Petro ambaye alimkana Yesu kwa sababu ya hofu anasimama. Ujasiri wa kanisa ndio huo. Uko wapi leo? Uko wapi? Msichana kanisani kuwa na boyfriend ni kitu cha kawaida, wanatembea. Kijana na girlfriend wanatembea. Mchungaji anakula kondoo. Uovu mwingi. Hebu tusaidiane kuhubiri, msikosoe kile ninachokifanya. Tusaidiane kuhubiri, kila mmoja atoke ahubiri. Kila mmoja atoke ahubiri. Petro akasimama akasema hapana. Sasa saa 3 asubuhi akarudi kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28, anasema ndugu zangu, hawa watu hawajanywa kitu chochote. Hayo sasa ndio yale yaliyonenwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho watu watapokea Roho Mtakatifu.
Akafafanua. Maandiko yanasema siku ile wapata wanaume 3,000 waliotoa maisha yao kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa itarudi mahali ambapo hakuna matengano, kwa sababu mada ni matengano. Mada ni kwamba madhehebu ndio yaliyohubiriwa, kila mtu anaanzisha kwake, kila mtu anaanzisha kwake, kila mtu anaanzisha kwake. Sasa vikisha kwa vingi, kila mtu anatafuta na saka waamini. Hata wale ambao hawana sifa wanapewa heshima na sifa katika kanisa. We umekuja hapa una wanawake watatu, wanawake wanne. We umekuja hapa maadamu unatoa sadaka, maadamu una hela, hakuna anayejali hayo, na mengine mengi ambayo yameharibu sura ya kanisa. Yameharibu sura ya kanisa. Je, kanisa la Yesu limebaki na ushuhuda wa maneno? Je, limebaki na ushuhuda wa matendo hata ishuhudiwe kwamba ni kanisa? Ule moyo wa kwanza wa ibada upo? Ule watu wanatoka wanashuhudia nyumba kwa nyumba uko wapi? Na wasii watumishi wa Mungu sana, na huu ndio wito wangu kwenu. Turudi pamoja. Turudi kwenye familia ya Paulo. Paulo anasema mwili ni moja. Katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12 anasema mwili ni moja. Ingawa ule mwili una viungo vingi, lakini ni moja. Kwa nini Paulo anasema kanisa ni mwili? Huyu msomi wa kale, mbona asiseme kanisa ni familia? Anasema kanisa ni mwili kwa sababu mwili haugawanyiki. Lakini leo tumeugawanya. Paulo anasema kanisa ni mwili, akijua ya kwamba mwili unachukuliana. Kipele kidogo kikiota kwenye sikio kinakulaza, si kwenye sikio tu. Mwili wote unalala kwa sababu wote unapokea taarifa. Familia hapana. Familia inagawanyika. Familia ya mtu mmoja inaweza kuwa na watu 20, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Ulaya, wengine wako huko na huko. Hiyo familia sasa wanaweza kuanza kubaguana. Wanasema ile baba mdogo hajasoma wale, ile baba mkubwa wale hawana hela wale, kwa namna ile, kwa namna ile, kwa namna ile. Lakini mwili haubaguani. Paulo akasema ingawa mwili una viungo vingi, lakini ni moja. Na kimoja kikiumia, vyote vinaugua pamoja. Kimoja kikitukuzwa, vyote vinahisi utukufu. Haleluya, haleluya. Na waomba tuanze tena kumhubiri Kristo kuzidi madhehebu yetu, na tuzidi kutambua kwamba kama huyu ni ndugu yako katika Bwana na anayo injili ya Mungu inayookoa, umkubali. Umkubali. Na unajua tukishakuwa wamoja tunakubaliana kwa imani zetu, tuna nafasi ya kukosoana. Ukiona mwenzako anafanya kitu na ni rafiki, rafiki ni rahisi kumkosoa. Lakini mtu akishakuwa adui na mkosoaji, anakukuta kwenye mitandao na kushambulia, hii haifai, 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 haifai. Kama nia ni njema, njoo inbox tusaidiane. Lakini nataka niwaambie, mimi ni rafiki yenu. Kanisa haliko mahali Kristo alipopaacha. Kanisa halina tena sifa yake ya kwanza. Madhehebu yamehubiriwa kuliko Kristo mwenyewe. Yamekuwa mengi kupita kiasi. Mtu ana watu 20 tu ni askofu mkuu. Ana mkoba hata hajapata mshirika. Amesajili wizara ya mambo ya ndani, ni askofu. Utitiri wa maaskofu, utitiri wa madhehebu na matengano. Na mtu akianza anaanza na watu wa ajabu ajabu. Hakuna anayezungumzia dhambi. Sasa hivi mtu anahubiri, hakuna anayesema umeokoka. Akipata wanachama wa kumpa sadaka, anawaambia Bwana atawabariki, anawaambia Bwana atawainua, anawaambia mwaka huu utanunua gari, mwaka huu hautabaki, utajenga nyumba. Januari unatabiri mpaka Desemba. Ni unabii. Tuhubiri injili ya kweli, watu wamfahamu Kristo anavyotaka kwa kanisa lake. Bibi harusi ni takatifu. Bibi harusi ana sura nzuri. Na Yesu Kristo hasubiri matajiri dunia mbinguni. Hakuna mahali palipoandaliwa kwamba ni mahali pa matajiri, ni mahali pa fahari. Mtu mmoja akasema mbinguni dhehebu letu ina mahali. Upuuzi tu. Injili iliyokufa hiyo, injili potofu. Mbingu ni ya watakatifu, wala sio ya Waeli Pentekoste, wala sio wa dhehebu lako unaisifu dhehebu, wala sio ya dhehebu fulani. Mbingu ni ya watakatifu, na tutakwenda kule, atatupokea Bwana wetu Yesu mtakatifu.
Na Biblia inasema kila kilicho kinyonge hakiingii kwenye mji ule. Kila kilicho kinyonge hakiingii kwenye mji ule. Wapenzi, nawaambia Bwana wetu Yesu yuko malangoni. Bwana Yesu yuko malangoni, karibu atarudi. Tulisaidie kanisa, tulijenge, tulifundishe kweli hii ya kwamba inalipasa liwe takatifu. Tuhubiri, tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wajazwe Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha, wapokee nguvu, watembee katika uweza, wawe na nidhamu ya maisha ya kiroho. Watu waache kukosa mipaka katika maisha yao. Biblia inasema mtu ambaye hajizuii kusema au moyo usio na kiasi ni kama mji usio na boma. Mji ukikosa boma kila kitu kinaingia huko. Na wasihi sana tulijenge kanisa ambalo Yesu analisubiri mbinguni. Sisi tusishambuliane, lakini napenda changamoto, napenda kuulizwa, napenda kusaidiwa, ninapenda sana tusaidiane, tujengane na tukosoane kwa busara, lakini nataka niwaambie ukweli, kanisa limeondoka mahali linapopaswa kuwa. Limeshuka sana kiwango. Dhambi imepanda, kiwango cha uovu kimepanda sana. Tunaisogelea Sodoma. Ulimwengu wa sasa unatushurutisha kwenda kwenye ushoga, wala sio kwa hiari. Hasa kwa maisha haya ya kutegemea magharibi. Nchi za magharibi zitatushinikiza kwa kila kitu, kwa sababu sisi ni watu wa kunyoosha mikono kwao. Na viongozi wa kanisa tumekuwa wapole. Hebu tufunguke tuhubiri injili ya Mungu. Hebu tufunguke tuseme ukweli wa kibiblia kama wajumbe wa Yesu Kristo, kama wale ambao Yesu anajua akifika, tukifika mbinguni tutavikwa taji, isije tukawa sisi tunaongoza kwenda jehanamu ya moto. Ni aibu, ni huzuni, ni huzuni kutengana na Bwana wetu Yesu. Nataka nimalizie kwa kusema tuandae kanisa takatifu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analisubiri kwa shauku kubwa, alione kanisa lake duniani liking'aa, ili alichukue katika furaha ya milele. Bwana awabariki na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na